Lakini pia Clement Mzize.
Kafanyaje Mwamnyeto?
Watu wengi wamekuja na story kwamba kuna timu inamtaka, inataka kumchukua na muda wa mkataba wake ndani ya Yanga umekaribia kufika tamati.
Kwanza mimi niwaambie wana Yanga, story yote ya mchezaji fulani kutakiwa kutoka kwenye timu yetu ni story positive. Yaani hutakiwi kuichukua kwa hasira Ehe, maana yake wewe una wachezaji bora.
au kwa hofu.
Ingekuwa sio bora wangeenda timu nyingine. Wachezaji hawa wote uliowataja hakuna hata mmoja mwenye mwanzo wa kuondoka Yanga. Hivi uondoke Yanga uende wapi? Ukatafute nini? Ukacheze na nani? Yaani wewe ndo Mzize. Alafu nyuma yako hapa kuna Azizi, kuna Pacome, kuna Okra, sijui kuna Musonda, kuna Maxi, sijui kuna Ucho, sijui kuna Mudathi. Ukacheze na nani? Yaani ukacheze na viungo gani wengine ili wewe ufunge magoli? Yaani nani? Zile assist juzi mbili za Mzize pale Mwanza. Moja akapiga pap, Azizi akaiunga hivi. Nani anafunga tena pale?
Hivyo Mzize anatakiwa aende Ulaya.
Nisikilize, ile pasi ile mzee aliyopiga kama sio Azizi pale ndo kwa mfano inamkuta huyo baba Sani, baba Sakina huyo. Haipai ile.
Alika amezungumza na wananchi.
Haipai ya Irini. Ile cross ambayo amepiga Mzize, Gede akapita na heda. Haya ingemkuta Vunja Bei. Hapiti yeye pale.
Alika amezungumza na wananchi kuelekea mechi yenu Jumamosi.
Njooni Benjamin Mkapa Jumamosi wana Yanga. Ndio mchezo wetu huu ambao tunasema unakwenda kutufungulia kwa ukaribu picha la paredi la msimu huu itakavyokuwa. Jana wale wauza ukwaju wameangusha point. Umeelewa? Lazima na mtu mwingine anashindana naye ubingwa naye aangushe point ili tuanze kupata picha ya paredi la ubingwa itakavyokuwa msimu huu. Ongeze siku mfanye mjadala hapa mseme injinia anastahili pongezi kwa kusaidia mpira wa Tanzania na kusaidia Watanzania kuondokana na stress kwa kuhakikisha mchezaji kama Stephane Aziz Ki anacheza kwenye ligi yetu. Kwa sababu Aziz Ki kila nchi sasa hivi inaocheza mpira kwenye zile nchi 10 bora barani Afrika, kila hiyo ligi ina wish kwa mchezaji kama Azizi.
Na wanamuinda nasikia bana.
Anawindwa mno. Sasa sisi hatuwezi kuinvest mahela yote hayo mchezaji Azizi akae afu tumbebe mtu.
Issue ya Mamelodi ni ya kweli?
Ni kweli wala sio uongo. Sio tu Mamelodi. Nimekwambia timu zile ligi 10 bora zote ziko timu kwenye hizo ligi zinamtaka Stephane Aziz Ki.
Na wameshakuja mezani ile rasmi au bado?
Washakuja wanapiga sana simu, ma email kibao. Sasa hivi sasa ishaingia timu kutoka huko falme za Kiarabu. Yaani Azizi ameshakuwa sasa ni kama lulu fulani hivi.
Nembo.
Yaani unaelewa? Tulikuwa tunaangalia juzi kati mjadala mmoja hivi kituo kimoja cha TV cha nje huko. Wanajadiliana wale wachambuzi wanaanza kumpangia Azizi atafit kwenye aina gani ya timu akija kwenye ligi yao. Azizi kwa namba 10 sila anaweza akacheza vizuri huko. Maana yake ni kwamba ameshavuka level ya kuwa mchezaji tu wa kawaida, mchezaji ambaye Afrika nzima inaweza ikamzungumza. Sasa Yanga haiwezi ikawekeza mahela yote hayo kuwa mchezaji wa namna ije eti imwachie mtu eti.
Sawa.
Hiyo ni level. Yaani hii propaganda leo tengeneza hii. Yaani propaganda ya kishamba ya kizamani kweli kweli. Yaani Yanga eti ijiandae afu eti iende ikambebe mtu. Sisi tubebe mtu. Sisi tutabeba mtu kumpeleka kaburini tu shekhi. Mambo yashakuwa magumu. Shafika pale ina lillahi na inna ilaihi rajiun kwenye jeneza lake tutakuja kumweka hapa tukamziki. Lakini kubebana kwenye football, hiyo mambo ya zamani haipo. Na kama ikitaka kubeba sio huyu.